Naitwa Hamis Ramadhani H Baba, Hamis Baba, wengi wananijua kwa Hamis Baba. Nachoweza kuambia ni kwamba ni kitu kimoja, mzazi hatunaga cha kumlipa mzazi. Kwanza niseme tu hatuna cha kumlipa mzazi zaidi ya kile unachokipata wewe ukakirudisha, yani ukakirudisha kwa mzazi wako. Mimi kwa leo nilichobarikiwa na Allah amenijalia ndicho hicho ambacho nilichoamua kumkabidhi mzazi wangu, kwa sababu atazungumza yeye mengi, kwa sababu sio hii ya kwanza, lakini hii kwake imekuwa ni surprise kwa sababu ni nyumba ambayo namkabidhi, ni nyumba yake. Ataamua yeye, akitaka kukaa, akitaka kupangisha, atajua yeye. Lakini mimi nimeamua kumkabidhi hii nyumba kama surprise, yeye mwenyewe alikuwa hajui na ameshangaa sana, kwa sababu unajua watu wengi tunapenda zile tabia za kwamba unapomuona mtu unamdharau, unafanya nini. Nataka tunaambia kitu kimoja, usimdharau usiyemjua, kwa sababu maisha hayana formula. Mheshimu kila mtu, jiheshimu wewe pia, heshimu kauli yako, kwa sababu unayemdhania wewe labda yuko juu zaidi, unaweza kukuta yuko juu zaidi, ila yuko juu zaidi kwenye uso wa macho yako wewe ya uongo, unadanganywa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Furaha yangu mimi ni mama yangu, furaha yangu ni mke wangu, furaha yangu ni watoto wangu. Unapomuona mzazi wangu kafurahi, unapoona mzazi wangu kafungua moyo, kwangu mimi nadhani ni baraka kubwa sana. Naamini mimi ni msanii kioo cha jamii. Kuna wasanii wenzangu walionitangulia na ambao sasa wamekuja sasa hivi. Sawa, tunajenga nyumba, lakini zile ni za kwetu. Tuwakumbuke wazazi. Narudia tena, tunajenga nyumba, zile ni za kwetu. Tuwakumbuke wazazi. Mzazi ni kioo kikubwa sana cha maisha yako, kwa sababu huna cha kumlipa mzazi. Hata useme hata hii nyumba sio kwamba ndo fadhila kubwa kwamba eti mzazi ndo nimempa labda hii karizika sana, lakini mama yangu mimi huwa anaridhika na kidogo ninachompa chochote. Akiomba 100,000 namtumia 10,000 anaridhika, anasema mwanangu alhamdulillah, asante. Kwa hiyo mama yangu hajawahi kunipa pressure kubwa kuniambia mwanangu nataka hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo katika kujikadiria mimi kwenye maisha nimebalance, nimeweza kuweka mipango mizuri na njia salama. Sasa mimi sio mlevi, situmii kilevi cha aina yoyote. Ni msanii ambaye mstaarabu sana kuliko wasanii wote, ila ukiniona unaweza kujua mimi ni mkorofi kuliko wasanii wote. Sivuti bangi, situmii pombe, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yoyote. Naheshimu kila mtu na nampenda sana mama yangu sababu kanilea nikiwa bado mdogo mpaka hapa nilipo. Nilikuwa sina cha kumlipa, nimpa nyumba ya kwanza, akasema kule ni mbali, akapangisha. Nikampa nyumba nyingine ya pili, akasema mwanangu nashukuru asante, lakini weka wapangaji walau niwe napata hiyo hela kidogo. Nikampa nyumba tatu, akasema hii nashukuru sana, lakini weka tena wapangaji. Kwa hiyo alipokuwa anakaa, nikamwambia mama, kule ni mbali kidogo, nitafanya mpango nikujengee nyumba yako nyingine huku uweze kusogea karibu na mjini. Kwa hiyo hapa alipo mimi nashukuru Mungu na hatua niliyofikia alhamdulillah. Nimebakiza vitu vidogo tu, frame zile za kule nje ndo nimebakiza tu kidogo, lakini ndani kila kitu inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kila kitu kimeenda salama kwa dua ninazoziomba kwa Allah, kwa sababu wengi mnaamini kwamba ukimuona mtu anaimba mziki basi labda yeye amkumbuki Mungu. Mimi na Mungu ni damu damu, yaani mimi na Allah ndio mlezi namba moja wa maisha yangu. Kwa hiyo mimi namba moja ni Allah, wengine wanafuata. Kwa hiyo Allah anasimama naye kwenye kila jambo langu. Kuhusu kazi mpya ambayo natoa leo, namtanguliza Allah kwa sababu yeye ndio mweza kila kitu. Nitatoa leo wimbo jioni, nitaachia wimbo wa Mariam ambao itakuwa ni surprise kwa mashabiki na wale wote walikuwa wamemiss H Baba. Na mama yangu ili kumfurahisha, sio nifurahi mimi kutoa wimbo kwa mashabiki nyewe mfurahi, na mama yangu atakiwa afurahi pia. Ili nimfurahishe mzazi, ndio maana imebidi nimpe hii nyumba na yeye afurahi pia, ili baraka ziwe tele katika wimbo wangu wa Mariam. Mimi ni kioo cha jamii na ni mfano bora kwa wasanii wa Mwanza na kutokea Mwanza pia. Tuigane tu, mifano ni hii, kwa sababu usimwige mtu aliyoko mbali, aidha anakudanganya. Ukweli ni huu ambao uko wazi na uhalisia ndio huu. Usimdharau usiyemjua, umzania asiye. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba na miaka karibia 7 kwenda 8 sikuwahi kutoa wimbo. Niliamua kupumzika kwa sababu nilipooa niliamua nipumzike kidogo kwa kulea watoto wangu mpaka kufikia hatua hiyo walipofikia sasa hivi. Namshukuru Mungu alhamdulillah, na ndio narudi leo rasmi kwenye muziki. Na kwa dua za mama yangu na alivyoniombea na Watanzania wote na wana Mwanza wote waliokuwa wanamwombea H Baba arudi kwenye muziki. Nimerudi kwenye muziki, mnipokee wimbo wangu wa Rumba unaitwa Mariam.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.